Jiji la kiteknolojia la Konza limetenga ardhi ya kuanzishwa kwa kituo endelevu cha biashara ndogo ndogo na zile za kadri pamoja na viwanda. Akiongea katika ziara rasmi ya jiji hilo, waziri wa viwanda Betty Maina amesema kuwa jiji la Konza liko tayari na wazi kwa shughuli za kibiashara na linawakaribisha wawekezaji wa humu nchini na wale wa kigeni kuanzisha eneo maalum la kiuchumi.
Mnamo kipindi cha sasa cha matumizi ya fedha za umma, Wizara ya Fedha ilitenga shilingi bilioni 11.8 kwa mradi wa jiji la kiteknolojia la Konza. Fedha hizo zinajumuisha shilingi bilioni 5 za kituo cha takwimu cha Konza na nyingine milioni 400 za kufadhili awamu ya pili ya ujenzi wa makao makuu ya mamlaka ya usimamizi wa jiji la Konza. Sasa jiji la kiteknolojia la Konza liko tayari kwa shughuli za kibiashara baada ya kuidhinishwa na Wizara ya Viwanda, Biashara na Ustawi wa Ujasiriamali.
It's been very abstract for many people, myself included, and I think this seeing is believing. So it's really great to see the level of infrastructural development and the depth it is going to. And I'm certain that our investors who have expressed interest in setting up in Kenya will be very excited to note that we're making great strides in providing the service sites.
Kwenye ziara ya jiji hilo, waziri wa viwanda na ustawi wa biashara Betty Maina alikariri kuwa mradi huo utachochea ukuaji wa uchumi kupitia utengezaji wa bidhaa.
I'm glad that Konza City has set aside some land for light industrial developments, and there are already some investors who have expressed interest in setting up software development facilities right here, manufacturing, electrical and electrical appliances and related material here.
Mradi wa jiji la kiteknolojia la Konza umetenga ardhi ya ujenzi wa kituo endelevu cha biashara ndogo ndogo na zile za kadri na pia kituo cha utengenezaji bidhaa pamoja na kile cha utengenezaji wa programu za tarakilishi ikiwemo kile cha utengenezaji wa vifaa vya umeme. Hatua hiyo inalenga uimarishaji wa thamani katika kila kiwango cha kushughulikia bidhaa hiyo kwa kupunguza viwango vya wahusika kwenye utengenezaji na ununuzi wa bidhaa pamoja na kukuza matumizi ya mitambo, ujumuishaji wa wadau na ujenzi wa viwanda katika sehemu moja ili kutoa fursa ya utumiaji wa huduma kwa pamoja, hali ambayo itakuza uboreshaji wa viwango vya bidhaa.
This city is meant to drive our economic growth, and central to it is really industrial and manufacturing.